Timu bora inaweza kuja kukosa matokeo kwa mazingira. Na mimi jana niliongea na waandishi wa habari, nilizungumza. Watu hawakunielewa nini nazungumza. Kama tujapiga kelele wanasiasa kuondoa kwenye mpira wetu, Simba tutaendelea kuteseka. Kama viongozi ambao tunaamini mashabiki wa Simba wako ndani ya serikali hawajajitoa kwa namna ambavyo viongozi wa Yanga wanajitoa, tutaendelea kuteseka. Kitu ambacho kilichofanyika hapa ni mpango mahususi ya task force, watu 10 ambao ni mawaziri wako ndani ya serikali wanalazimisha Simba afungwe. Wanalazimisha Simba afungwe na nia na mazumuni kuona namna ambavyo Simba inajipaganyika, Simba inatukanwa. Wachezaji wamecheza vizuri. Nilichosema na nitaendelea kukisema, Simba kama tujapaza sauti kuachia wanasiasa kutawala mpira wetu, tutaendelea kulia. Jana nilisema na nitaendelea kusema, iko task force, mawaziri wako ndani ya serikali wanaopenda Dar es Salaam Young Africans wanatulazimisha sisi tufungwe. Nanyi mawaziri wa Simba tokeni hadharani mpambane.
Lakini hapo hapo mimi
Inauma leo hii, wallahi niape, Mungu angekuwa naomba ningeenda kumuomba Sarungi amrudishe kwenye dunia hii. Mungu angekuwa naomba ningekwenda kumuomba anisikie, amrudishe alikuwa spika wa bunge katika nchi. Tunanyanyasika na mawaziri wachache wako katika serikali ya jamhuri wanaopenda Yanga.
unaongea kwa
Leo Arajiga anapigiwa simu moja tu anaenda kuwapa goli. Goli limefungwa na Imam Pacome.